Siku moja baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kutangaza kumvua wanachama mbunge wa Kigoma Kaskazini Kabwe Zito, leo mbunge huyo amesema hajapokea taarifa rasmi za kuvuliwa wanachama wake katika chama hicho. Zito ambaye leo ameonekana akiendelea na kazi mbalimbali za kamati za bunge jijini Dar es Salaam amezungumza na waandishi wa habari na kusema taarifa hizo amezisikia kupitia vyombo vya habari.
Yote. Sina taarifa rasmi ya chochote ambacho kimetokea. Na ndio maana naendelea na kazi yangu hapa kama mlivyoona. Leo tuko na TANESCO, kesho tuko na Benki Kuu na TRA na mwanasheria mkuu wa serikali kuhusu swala la mabilioni ya Uswisi. Na pia tunapokea taarifa kutoka Benki ya Dunia kuhusu mapato kwenye sekta ya madini. Na kesho kutwa tunapitisha hesabu za CAG. Kwa hiyo kwangu mimi personally kama Zito, kazi inaendelea.
Lisemalo lipo kama lipo linakuja. Endapo sasa ukapata taarifa rasmi, tutarajie nini?
Pata taarifa rasmi. Najua maamuzi yoyote ambayo yanatokea ni process. Kwamba hata ikiwa kwamba kwa mfano maamuzi ya chama ni kama yalivyotangazwa, kuna process ya kuandika barua kwa spika, spika kujiridhisha, kuandikia tena barua kuthibitisha minutes za vikao na kadhalika, kwa sababu maamuzi yote lazima yafanywe na vikao, hayafanywi na mtu mmoja. And then speaker ananiandikia mimi. Ndio maana nasema kwamba sina taarifa rasmi. Kwa na mimi kama nyinyi mnavyosikia kwenye vyombo vya habari, na mimi hivyo hivyo nasikia.
Unawaambia nini wapiga kura?
Nafanya kazi, naendelea kufanya kazi. Na hivi Jumamosi, Ijumaa naenda Kigoma kwa ajili ya kazi zangu na kazi kule za jimbo ambayo niliwaahidi kwamba nitakwenda kabla bunge halijaanza. Kwa hiyo naenda siku ya Ijumaa na nitarejea Jumatatu, nitaenda bungeni Jumanne. Na that tells you everything.
Mwisho swali langu la mwisho.